Kama serikali tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mabadiliko haya yanayotokea tunakabiliana nayo, ambayo mara nyingi yanaathiri maisha ya watu wetu au wananchi. Kuna masuala ya mazingira, kuna masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa. Tumeshuhudia baadhi ya madhara ya mafuriko kwa mfano kule Rufiji ambapo wananchi wameathirika, lakini serikali imechukua juhudi kubwa kuhakikisha kwamba inakabiliana na madhara haya. Na kama chuo tumefurahi sana IFM pamoja na BIMTECH kushirikiana katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanaelimisha au wanafanya research katika maeneo haya ya kukabiliana na madhara yanayotokana na mabadiliko haya ambayo yanaathiri kama nilivyosema maisha ya wananchi. Kama serikali lakini pia kama wizara tumejipanga, na serikali inategemea kuanzisha kitengo kitakachokuwa kinashughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na mazingira, lakini pia ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali pia ina kitengo ambacho kinashughulika na kukagua madhara ya maafa na mazingira pamoja na tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba serikali iko pamoja na IFM kama chuo chetu kinachoshughulikia masuala ya fedha ambacho kitasaidia sana au research hizi zitakazofanyika zitasaidia sana taasisi kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya mazingira.
Kama taasisi ya elimu ya juu tuna wajibu wa kutoa mchango wetu wa kitafiti katika masuala mbalimbali yanayogusa maendeleo ya nchi tukisaidiana na serikali. Ni katika kutekeleza maelekezo ya serikali ya ajenda ya umataifishaji ambayo kwa Kiingereza ni internationalization, tumeona tuanze kufanya mashirikiano ya kimataifa na taasisi za elimu ya juu za nje ili kuweza kufanya tafiti za pamoja na kufanya makongamano ya pamoja katika ile dhana ya ushirikiano na kupambana na changamoto za mazingira na tunaita climate change na sustainable development kwa maana ya maendeleo endelevu. Wanafunzi wetu wanashiriki sana kwenye makongamano hayo kwa namna mbalimbali. Hizi ajenda tunazojadiliana hapa ni ajenda mpya, yale mambo yanayoibuka kwenye jamii, na hayo mambo ndio tunayoyatumia sisi madarasani na kwenye research zao binafsi. Kwa hiyo ushiriki wao ni mkubwa sana kwa sababu tunawatumia wao kwa kufanya tafiti mbalimbali.
Profesa Emanuel Mjema, mwenyekiti wa Baraza la Usimamizi la Uongozi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Hili ni kongamano la kimataifa ambalo linasimamiwa na IFM pamoja na BIMTECH ambalo wanaangalia kuhusu maendeleo endelevu hasa katika maeneo ya mazingira na maeneo mbalimbali, kwamba kuna tafiti nyingi ambazo zinafanywa ambazo zinajumuisha wadau mbalimbali kwa ajili ya maendeleo endelevu katika maeneo mbalimbali ambapo chuo cha IFM kinafanya tafiti hizo. Kwa hiyo nimefurahi kwamba IFM wamekuwa na hili kongamano la kwanza la kimataifa katika eneo hili muhimu la kujadili mambo mbalimbali yanayotokea duniani hasa katika eneo la mazingira. Tunaona kwamba Tanzania pia tumepata matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, sehemu nyingi duniani tumepata matatizo kama hayo. Kwa hiyo tukiwa na vyuo vya kwetu ambavyo vinaleta mambo ya ubunifu na tafiti zinazoendelea jinsi ya kusaidia vitu kama hivyo, inakuwa ni jambo muhimu sana. Na kama Baraza la Usimamizi la Uongozi wa Chuo Tunaunga mkono kabisa jambo hili liweze kuwa ni endelevu, isiwe ni kongamano la kwanza, lakini la kwanza, lakini endelee na la pili na tatu, kujulisha mataifa na Tanzania juu ya mambo yanayoendelea na hatua gani zifanywe ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo endelevu.